Mimi nimekupa hizo siku 3 na nimekubaliana na wewe. Endapo ikienda tofauti, utakuja unione mimi mbaya.
Mkela mke wangu. Yaani katika siku ambazo umenikera kama jina lako ni siku ya jana.
Kuna jambo gani tena?
Kusoma hujui, hata picha mke wangu hujui. Nikasemaje? Mimi mke wangu namjua, hajawahi ni chiti. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi ndo nimevunja hicho kikombe. Nikasemaje mke wangu lazima beki zikabe, lakini kumbe beki ni magwaya zikachampia. Bwana Chindo akapita kilaini, akanyachia manyoya. Wakati huo mimi ndani natumia nguvu kubwa, vipepsi, vikokakola mpaka vifuti.
Lakini mume wangu, hili swala wewe mwenyewe ulikubaliana nalo. Na isitoshe ukizingatia yule Chendu ni mchawi. Unadhani ningekataa ingekuwaje?
Usije nikwambie kitu kimoja, sikufichi, umenikela totally.
Lakini mume wangu, tutagombana bure, yani tutazozana. Wewe mwenyewe unamjua Chendu ni mchawi, ni mchawi wa hiki kijiji. Sasa unadhani tukiendelea kulumbana na kesho atarudi?
Kwa nini mimi? Always me happen to my lifestyle according to expenditure of my wife expenditure. Nakupenda sana mke wangu na nina wivu na sijamuogopa, nimemheshimu. Mimi ni Msumbwa, wanasema tubumanya busele abukina pio, tujuane kwenye pombe. Swala hapa bebe bebe kushoto.
Wewe mama, niangalie vizuri. Nimekuita vizuri mama kwa heshima na taazima zote. Sawa? Sipendi, sitaki kusikia tena, koma. Sawa? Koma kabisa huo mchezo unataka kunifanya fanya kwa mdogo wangu. Wewe unamjua kabisa baba yako jinsi alivyo. Je, angekukuta wewe na huyo mdogo wangu, je, ungefanya nini? Eh? Je, angemkamata kingetokea nini? Ningepata nini? Mama, kuwatekea. Tulia humo humo. Sawa? Usipapalike. Kasa elesa. Usijichekeche chekeche. Mimi sipendi kabisa. Shobo shobo na wadogo zangu sitaki. Tafuta mtu sahihi, peleka kwa babako akamuone, sio kuletea letea mapepe nyumbani, sitaki. Umenielewa?
Lakini kaka, mbona mimi sitoki na huyo mdogo wako kakaangu?
Huko mjini wanasemaje?
Kawaida.
Ile pesa ulionitumia niliweka bondeni, kuna watu kule wanalima.
Haina shida, ni jambo jema kakaangu.
Eti eh? Na hata ninachokifikiria mimi sasa hivi.
Sawa, mme wangu. Basi nimekosea. Njoo basi nikwambie.
Hmm?
Njoo.
We, naijua hiyo.
Njoo, masuala ya Chendu achana nayo, wewe njoo.
Last man never die.
Unajua mume wangu, naomba tu nisamehe Aisha. Unajua tu tena mimi mkeo umevunja kikombe wewe. Sasa kwa nini?
Usinishike hapo. Unishike. Toa mkono usinishike hapo.
Ah, bana nisikushika kati wewe mume wangu.
Hapa ndo loki ilipo.
Karibu mkuu.
Shikamoo.
Marhaba. Bwana Nkuza, ina maana umesahau mila na desturi yetu hapa kijijini?
Mkuu, huyu ni mgeni, hajui kabisa hizo mila.
Sawa. Ila nadhani ule wakati mwafaka wa kulifanya lile jambo letu ndo huu. Na imekuwa bahati nzuri sana muhusika ameshafika.
Hivi nikwambieje wewe ili uweze kunielewa? Nakuuliza umenifanyia nini? Ni wa kunizalilisha mimi wewe?
Mjomba, kwani mimi kosa langu kataa kuolewa na yule kijana?
Ah, kwa hiyo unajifanya kama vile hujui. Au unakiona kitu ulichokifanya ni kidogo sana, si ndio hivyo? Hapo tambua.
Hapa kijijini pote wanajua nimeshakula hela zake. Nitaiweka wapi sura yangu? Afu na wewe hutaki kuolewa. Malengo yako ni nini? Unataka nikaolewe mimi mjomba wako, si ndio hivyo? Utake usitake, ni lazima uolewe.
Mjomba, mimi nimekuchoka na sitaki kuolewa na yule kijana. Kama bibi si ukaolewe.
Hivyo haraka sana tulifanye hili. Ni hilo tuliloleta.
Kaka, na vipi kuhusu mifugo? Mbona imepungua? Kaka. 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 Kuna nini kakaangu?
Sikiza mdogo wangu, kuna mambo tu yamenichanganya akilini. Nikuombe unipe muda kidogo ili nitulie, sawa?
Ni jambo gani hilo kakaangu? Mbona kama kuna kitu unanificha?
Hakuna lolote ambalo nakuficha. Naomba unipe muda kidogo nakuja.
Kaka. Kaka.
Mbona mimi sitoki na huyo mdogo wako kakaangu? Una hakika ni mimi? Labda utakuwa umenisingizia.
Hata babako hana uhakika hivyo hivyo, lakini kaja kanikomea. Sawa? Nimetulia tu kwa heshima basi, na msinichukulie mepesi mepesi. Nitakianua sasa hivi. Tujage lolo.
Sawa basi twende ndani. Twende ndani.
Sio kitu kingine. Labda nikuhakikishie. Kwa mara nyingine, once again upon the time akija hapa. Sio kama namuogopa. Namheshimu tu. Ni kikongwe, umri wake, voko hana, vesi hana. Anapenda kamseleleko.
Kila sio muogopa lakini.
Sio kumuogopa, akija hapa kivumbi kinatimka. Afe kipa, afe beki.
Ah, sawa yaishi basi. Unajua watoto na hatuna hata hauna tablisi. Kwa hiyo tuende tukamtafute basi.
Tukampata mtoto. Hapo nakupendea mke wangu. Na hizi karanga zilikuwa za kwangu.
Za kwako.
Halo. Majirani nzenganwa. Penzi limeiva tena. Gwiji Chendu, I'm back. Shalobalo, I'm back. Nakwenda kung'ang'amua.
Niwe nasema nini ili uweze kunielewa? Alafu wewe naondoka, na nikirudi hapa nikute majibu yangu yaliyo sahihi.
Usiku wa ngoma umlete na mama nyumbani tumle nyama. Mwana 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 mwana. Usiku wa ngoma umlete na mama nyumbani tumle nyama. Wizogolo wizogolo wizogolo. Mkuza, hongera sana. Leo umetimiza ahadi yako. Hakika ni siku ya furaha kwetu. Wizogolo Usami. Wizogolo Usami. Wizogolo Usami. Leo ni siku ya kula nyama. Kwa pamoja wote tunatakiwa kufurahi. Mwana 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 mwana. Siku wa ngoma mlete na mama nyumbani tumle nyama. Mwana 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 mwana. Siku wa ngoma mlete na mwana nyumbani tumle nyama.